Idadi ya watu walioambukizwa na ugonjwa wa COVID-19 imepindukia 770,000 hii leo na kusababisha vifo vya watu 33,257 kote duniani, huku maafisa wa shirika la afya duniani wakionya kwamba kuongezeka kwa idadi ya wagonjwa haitapungua kwa haraka. Mkurugenzi wa kanda ya magharibi ya Pacific ya WHO Takeshi Kasai akizungumza na waandishi wa habari kupitia mtandao hii leo amesema kutokana na hali hiyo inabidi serikali za dunia kuimarisha juhudi za kupunguza kasi za maambukizo. Hayo yametokea wakati makampuni kadhaa duniani yakiendelea na kazi za kufanya majaribio ya chanjo, lakini hakuna zilizo tayari kuanza kutumika. Moto mkubwa wa msitu kusini magharibi mwa China umesababisha vifo wa zimamoto 18 na mkazi mmoja kulingana na vyombo vya habari vya nchi hiyo. Moto huo ulianza katika shamba moja karibu na mji wa Xichang katika jimbo la Sichuan jana mchana na kuenea kwa kasi na kuteketeza zaidi ya hekta 1,000 kufikia hii leo kutokana na upepo mkali. Moto mkubwa na moshi mzito ulionekana ukipaa hewani na kusababisha kitisho kwa mji wa karibu na mapipa makubwa ya kuhifadhi mafuta karibu kilomita 70 kutoka eneo la moto. Polisi wameshahamisha zaidi ya wakazi 1200 kutoka eneo hilo na maafisa wa serikali wanapanga kuhamisha wengine 2000 hii leo. Ingawa bei za hisa duniani zinakaribia kufika kiwango cha chini kabisa kwa robo ya kwanza ya mwaka tangu mwaka 2008, lakini takwimu nzuri kutokana na kuanza kwa kazi za viwanda vya China kunaleta matumaini ya kuimarika kwa uchumi haraka. Hayo yanatokea wakati takriban nchi zote za dunia hivi sasa zimechukua hatua kali za kufunga shughuli zote za biashara na kufunga miji mikubwa katika nchi zao. Sekta ya ulinzi ya nchi za Ulaya imefanya vizuri hii leo huku bei za hisa zikipanda kidogo huko Ulaya kutokana na ishara kwamba uchumi wa dunia unaweza kusalimika kutokana na athari za COVID-19. Bei za hisa za Ulaya zimepanda kwa asilimia 2 hii leo, lakini kiwango cha chini cha hisa kitarekodiwa mnamo robo hii ya kwanza katika kipindi cha miaka 18 iliyopita. Hali imerudi kuwa ya tulivu mjini Kisumu hii leo magharibi mwa Kenya baada ya polisi kupambana na watu jana usiku waliokuwa wanakataa kuheshimu amri ya kutotoka nje usiku. Hatua kali zimechukuliwa na serikali ya Nairobi wakati idadi yaliyoambukiza na COVID-19 imefikia 50 nchini humo. Hii inatokea wakati zaidi ya watu bilioni 3 milioni 800 kote duniani wameamrishwa kubaki majumbani na kufuata kanuni kali za kuweza kupambana na kuenea kwa COVID-19. Polisi walitumia mabomu ya kutoa machozi ili kuwatawanya watu jana usiku huko Kisumu na kuwakamata idadi fulani ya wale ambao walikaidi amri ya kutotoka nje. Kuna karibu mataifa 21 ya dunia ambayo yametangaza amri ya kutotoka nje usiku huko Afrika pamoja na Asia na Amerika ya Kusini. Na Marekani hii leo inatoa wito wa kuundwa utawala wa mpito nchini Venezuela kati ya upinzani na baadhi ya wajumbe wa chama cha kisoshalisti cha Nicolas Maduro ili kuweza kuondolewa pole pole vikwazo vya Marekani dhidi ya nchi hiyo. Wito huo unafuatia wito uliotolewa jana na kiongozi wa upinzani nchini humo na mtu anayetambuliwa na Marekani kuwa rais wa Venezuela Juan Guaido kwa lengo la kuwezesha taifa hilo kupata msaada kutoka nchi za kigeni ili kupambana na mlipuko wa virusi vya corona.